لله رب العالمين الذي نحمده ونستعينه ونستهديه ونستنصره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. نحمده تبارك وتعالى الذي شرف الأنام بالتوحيد والأدب الكريم الفضيل، ثم الصلاة والسلام على رسولنا وأستاذنا ومعلمنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن صار في مسيرته ونهج في منهجه وسلك في مسالكه الكريمة إلى قيام الساعة. وبعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن في تقواه فوزا عظيما في هذه الحياة الدنيا وفي حياة البرزخ وفي الحياة الآخرة. يقول تبارك وتعالى بعد الاستعاذة: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. صدق الله العلي العظيم. Hatuna budi, lazima tuzitoe shukurani za dhati kwa Rabbul Izzati wal Jalali aliyelinda heshima kwa mwanadamu kupitia mambo mawili: kumjua kwake Allah tabaraka wa taala, lakini na kuwa na heshima na nidhamu na adabu kwa viumbe wa Allah tabaraka wa taala. Tunazidi kuzitaka rehma na amani zizidi kummiminikia kipenzi wa umma, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye pamoja na ali zake na sahbaze na kila Muislamu atakayeshikamana na mwenendo mwema na bora aliyekuja nao mtume hadi siku ya Kiyama. Ningependa kuhusia nafsi yangu pia na kuzusia nafsi zenu juu ya swala nzima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Tumeitanguliza aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumlaani shaitan aliyelaanika, ya kwamba shikamaneni katika nini? Katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na mwenendo sahihi aliyokuja nao mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala watu wasifikiri kufarikiana, wakawa maadui baina yao, wakawa na shari na fitna baina yao, bali wawe na kule kurejeshana katika haki, nako ni kurejea kwenye kitabu cha Allah tabaraka wa taala, kama qala tabaraka wa taala: fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, ikiwa patatokea jambo la aina yoyote la mizozo na mivutano baina yenu, basi lirejesheni kwa Allah na kwa mtume wake. Hivyo basi, waheshimiwa Waislamu, hivi sasa tumekurubia masiku ya mizozo, tumekurubia masiku ya mivutano, tumekurubia masiku ya kila mmoja kujiona yeye ni ashrafu ala al-akhar, ya kwamba yeye ni bora kulikoni mwingine, wa huwa a'lamu min fulanin, na yeye ni mjuzi zaidi kulikoni fulani. Ndio zama tumekwisha zikurubia, na hizo zinaletwa na nini? Na ikhtilafu ru'yati hilali Ramadhana, masala ya ikhtilafu yanayojitokeza kwa sababu ya kuona ule mwezi wa Ramadhani. Ndiyo kipindi sasa cha mizozo, kila nchi inajiona bora kutangaza mwezi na haikubali mwezi wa wengine, na wengine kuona ya kwamba sisi ni watu wa madhhabi fulani, madhahabu yetu hayakubaliani kufatana na madhehebu ya watu wengine, wao wana muono wao na taratibu zao za kuona na wengine hakadha. Tumeingia kipindi sasa cha shari na fitna, kipindi cha matatizo, kipindi cha mabalaa. Na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema satakunu ba'di fitna, anasema zitakuja fitna baada yangu mimi, patakuja fitna baada yangu mimi. Kisha akasema annaimu khairun minal mustayqidh au minal yaqdha, akasema yule ambaye atakayekuwa ni mwenye kulala atakuwa ni bora zaidi ya yule aliyeamka. Waljalisu khairun min almashi, akasema na yule ambaye atakayekuwa ni mwenye kukaa atakuwa ni mbora zaidi ya yule aliyesimama. Kisha akasema walmashi khairun min as-sa'i, na yule ambaye atakayekuwa ni mwenye kutembea kule, almashi, yule anayetembea kwa miguu, kwa sababu alisema aljalisu khairun min alqaimi, yule ambaye mwenye kukaa ni mbora kuliko ni mwenye kusimama. Walqaimu khairun min almashi, na yule mwenye kusimama ni mbora zaidi ya yule anayetembea kwa miguu yake taratibu. Kisha akasema walmashi khairun min as-sa'i, kisha yule mwenye kutembea kwa miguu taratibu ana uafadhali kulikoni yule anayetembea kwa spidi kuiendea fitna. Maana yake nini? Ni kusema fitna zitakapokuwa zimezihiri katika zama, basi tambueni ya kwamba yule atakayejitenga na fitna hizo atakuwa ni bora zaidi ya yule anayezihamasisha fitna hizo. Na hivi leo tumefikia kipindi cha kuhamasisha fitna na kufanya tasjiati katika masala ya fitna na uadui na kutoa madaris durusu mbalimbali za kuleta fitna katika umma. Haya ni mambo ambayo yanaleta balaa sana katika ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kabla hatujaianza mada yetu hii ya kutokana na hizi ikhtilafu matali, tutizame kwanza haya masiku madogo tuliyobaki nayo katika mwezi huu tulionao wa Shaaban. Leo ni tariki 29, moja katika masiku ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweza kukataza watu kuweza kufunga kwa nia ya somo ya nini ya Shaaban. Lakini pia tuna tariki 29, yani tariki 30 ambayo inaitwa yaumu shakki, siku ya shaka ambayo watu wanafikiria inawezekana ikawa ndiyo tarehe 1 ya Ramadhani, aidha ikawa ni kukamilisha siku 30 za Shaaban. Haya ndiyo ambayo yaliyosababisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema la taqaddamu Ramadhana bisawmi yawmin wala yawmayn, anasema ya kwamba msiutangulii mwezi wa Ramadhani kwa kufunga saumu ya siku moja ambayo ni ya tariki, yani tariki 30 ile, au kwa siku mbili ambayo kwa kufunga tariki 29 na kufunga tariki 30. Hizi ni siku ambazo zimepewa uhuru, ziache watu wasizifungi kwa sababu ni siku za kukisiwa watu kuweza kuingia ndani ya ibada tukufu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hiyo inakuwa ni yaumu shaki, siku ya shaka hiyo. Anatueleza Silatu ibn Zafar, Silatu ibn Zafar anatueleza mmoja katika kisa kilichotokea, alikuwa kati yake yeye, anasema kunna inda Ammar ibn Yasir, tulikuwa tuko karibu na Ammar ibn Yasir. Tulipokuwa pale, anasema fautiya bishatin masniya, ikawa imeletwa mbuzi mmoja aliyechomwa vizuri. Alipoletwa yule mbuzi, Ammar ibn Yasir akawaambia waliyekuwepo pale, akawaambia fakulu minha, kuleni kutoka katika mnyama huo. Wanasema fatanaha ba'dhu alqaumi, baadhi ya watu wakawa wamejitenga, hawakutaka kusogelea mnyama yule. Mmoja wao akasema inni saimun, mimi nimefunga. Ilikuwa ni tariki 30 za mwezi wa Shaaban. Akasema mimi nimefunga, baada ya kuleta chakula kile. Ammar ibn Yasir alizungumza maneno yafuatayo, akasema man sama Alyawma alladhi yashukku bihi nnasu faqad asa Abal Qasim, yoyote yule ambaye atakayefunga siku ambayo watu wana shaka ndani yake, siku ambayo watu wana makadirio ya kujua kama huenda ikawa Ramadhani ama isiwe Ramadhani, anasema faqad asa Abal Qasim, huyu atakuwa amemwasi mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hii ikawa ni moja katika maelezo ambayo yanatuonesha kama hii ni siku ambayo kuanzia 29 na 30 sio siku za watu kuwa na tahadhi ya kutaka kufunga, bali ni siku za kuziacha kama zilivyo. Labda yule ambaye aliyefanya waslu baina an-nisfi al-awwali wa nisfi thani, labda yule aliyeunganisha akafunga moja kwa moja mpaka akaweza kufikia tarehe 29 na 30 yuko anafunga, kwa sababu kuna riwaya ambazo zilikuja kwa Aisha radhiyallahu anha akitueleza ya kwamba kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama yasumu Shaabana kullahu, alikuwa anafunga Shaabani yote nzima. Na Ummu Salama akasema ya kwamba kuna moja katika riwaya alizozieleza wanasema kana yasiluhu ay yasilu Shaabana bi Ramadhana, alikuwa anaunganisha Shaabani pamoja na Ramadhani katika baadhi ya masiku. Haikuwa ni ada ya Mtume ya kufanya hivyo kila mara kila mara, ilikuwa ni katika baadhi ya miezi anaweza akafunga Shaabani yote nzima na akaunganisha na nini na Ramadhani. Huyu ana nafasi ya kuweza kufunga aliyefunga kwa utaratibu huu. Lakini pia kuna yule mwingine karuhusiwa na Mtume kuweza kufunga 29 aidha 30. Akamalizia katika riwaya hii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, illa an yuwafiqa dhalika yawma alladhi kana yasumuhu ahadukum, labda iweze kuwafikiana hiyo saumu, illa an yuwafika dhalika sauma, yani huenda iafikiane na ile saumu aliyekuwa anaifunga mmoja wenu, kana yasumuhu ahadukum, ambao mmoja wenu alikuwa anaifunga, basi hiyo anaweza akafanya nini? Anaweza akafunga. Yule alikuwa na ada yake ya kufunga wenda tariki 29 za kila mwezi, ikiangukia hivyo atafunga. Aidha alikuwa anafunga siku akajikuta siku yake ile imeangukia kwenye 29 aidha 30, ana haki ya kuweza kufunga. Kama wale kwenye kufunga Jumatatu na Alhamisi ikaangukia ile 29 aidha 30, ana haki ya kufunga. Hawa ni watu ambao wameruhusiwa kuweza kufunga katika tarehe hiyo. Sasa alhamdulillah, tunapofika katika masiku kama haya, ndiyo masiku ambayo tunaanza kuutafuta mwezi wa nini? Mwezi wa Ramadhani. Ikishafika kipindi hichi, ndiyo kipindi kama tulivyotanguliza cha mizozo na matatizo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuona huyo mwezi na fungueni kwa kuona huo mwezi. Akasema fa in ghumma au fa in ghummiya alaikum fakmilu iddata 30 yawman, ikiwa kwamba mwezi unaweza ukazuilika na mawingu mkashindwa kuweza kuona kwa jicho lenu, basi kamilisheni siku 30, kamilisheni siku 30. Tunapata faida katika hadithi hii mambo mawili. Jambo la kwanza ni ru'yatul hilali bil aini, kuweza kuona mwezi kwa jicho. Watu kuona nini? Mwezi kwa jicho, mwezi wa Ramadhani kuona kwa jicho, mtu ukajionea kwa jicho lako. Hii ni aina ya kwanza. Na aina ya pili, Mtume akasema fa in hummiya alaikum, hii ni aina ya pili, ikiwa kwamba hamkuweza kuona kwa sababu ya mawingu yameweza kuleta shida, mkashindwa kuweza kuona kwa macho yenu, anasema fa akmilu iddata 30 yawman, kamilisheni muda wa siku 30. Aina ya pili hii.
Hizi aina mbili hazina matatizo, watu wakijionea huwa wanafunga na watu kama hawakuona wanakamilisha siku 30. Lililoleta shida ni aina ya tatu. Aina ya tatu hii ndiyo ile aina ya kutangaziwa ambayo mji au nchi fulani imeona inawatangazia watu wa nchi nyingine. Hii aina ya tatu ndio imeleta shida sana na ikhtilafu kubwa sana katika ummati Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Na hii aina ya tatu imeleta shida yake kutokana na riwaya hii ambayo ilipokelewa au ilielezwa na Kuraibu ibnu Abi Muslim. Kuraibu ibnu Abi Muslim ameweza kueleza haya yafuatayo katika kisa hichi. Kuraib anasema ya kwamba ba'athatni Ummu Fadli, yani bintu al-Harith, aliweza kunituma Ummu al-Fadli, mama wa Abdullah ibn Abbas. Wanasema alimtuma katika ardhi ya Shami kule kwa ajili ya kwenda akaonane na Muawiya ibn Abi Sufyan kwa haja aliyekuwa anaikusudia Ummu al-Fadli kutoka kwa Muawiya. Akawa amekwenda kule, anasema faqadimtu Shama, nikafika katika ardhi ya Sham. Anasema fastuhilla alayya hilalu Ramadhan, mwezi wa Ramadhan ukawa umechomoza na mimi nikiwa katika ardhi ya Sham, wa ana bishami, na mimi nikiwa katika ardhi ile ya Sham. Na hiyo imeweza kuchomoza, ilikuwa ni lailata aljumua, ilikuwa ni katika usiku wa Ijumaa. Usiku wa Ijumaa mwezi ukachomoza wa Ramadhan. Ilipochomoza mwezi wa Ramadhan, anasema Kuraibi ya kwamba faraaitu lhilala wa raa nnasu alhilala, mimi mwenyewe niliuona mwezi na watu wa ardhi ya Sham wakauona mwezi. Fasama nnasu wasama Muawiya, nasi watu wakafunga mwezi huo na Muawiya na yeye akafunga mwezi huo. Sasa alipomaliza akawa anarudi zake katika ardhi ya Madina, akasema waqadimtu lmadinata fi akhiri ash-shahr, nikafika katika ardhi ya Madina mwishoni mwa nini? Mwishoni mwa mwezi. Tizama umbali wa kutoka katika ardhi ya Sham mpaka kuelekea katika ardhi ya Madina, mtu anatembea utasema ni mwezi mzima huo umekamilika. Walitazama masafu ulama wakasema umbali wa kutoka katika ardhi ya Sham na kuelekea katika ardhi ya Madina ni zaidi ya kilomita 1120. Sasa kwa safari za zama zile, kutembea na ngamia, aidha kutembea na farasi hizi, aidha punda, ni safari ambayo ni ndefu mno. Tizama tu kutoka Bujumbura kuelekea hapo Rumonge tuna takriban kama ni 70 kilometre. Sasa tizama utoke hapa uende na gari tu hapa na Rumonge, mchoko wake jinsi huo unausikia. Sasa toka Bujumbura uende na punda, uende na ngamia, aidha uende na farasi, unaelekea Rumonge, shughuli yake si ya kawaida. Ni safari hapo ndio 70 kilomita. Sasa tembea kilomita 1120 na zaidi ya hizo. Ulikuwa ni uzito mkubwa sana katika zama zao, sawa na safari zilivyokuwa. Sasa Kuraibi anasema nikafika katika ardhi ya Madina mwishoni mwa mwezi, tumekaa na Abdullah ibn Abbas, anasema fadhakara alhilala, Abdullah ibn Abbas akaanza kutaja masala ya mwezi, akamuuliza Kuraib anasema mata raaitumul hilala, muda gani mliweza kuuona mwezi? Akasema raainahu fi lailati ljumua, tumeweza kuuona katika usiku wa Ijumaa. Usiku wa Ijumaa ndio tuliiona. Abdullah ibn Abbas akamuuliza anta raaitahu biaini, wewe uliweza kuuona huo mwezi kwa jicho lako mwenyewe? Akasema naam, raaituhu, mimi mwenyewe niliona. Waraahu nnas, na watu wakauona huo mwezi.
Kwa hiyo mimi nimeona na watu wakawa wameuona mwezi huo. Abdullah ibn Abbas akasema, nahnu raainahu fi lailati as-sabt, sisi tumeweza kuuona mwezi katika usiku wa Ijumaa mosi. Kule waliona usiku wa Ijumaa, lakini Madina wakauona katika usiku wa Ijumaa mosi. Anasema fala nazalu nasumu hatta nukmila 30 yauman, hatuwezi kuacha kuendelea, tunafunga mpaka tutimize siku ngapi? Siku 30, siku 30. Ikabidi Kuraibi amuulize Abdullah ibn Abbas, akamwambia ala taktafi biruyati Muawiya wa siyamihi, hivi hautosheleki hautoshezeki na kuona kwa Muawiya pamoja na saumu yake ikawa imekutosha ewe Abdallah? Abdallah ibn Abbas akamwambia la, akamwambia hakadha amarana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, akasema hivi ndivyo ambavyo alivyotuamrisha Mtume tuweze kufanya, hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume tuweze kufanya. Sasa hili ndilo ambalo leo maulama almuasira wa zama hizi ndio wanatizama sasa, ikiwa kwamba Abdullah ibn Abbas hakukubaliana na somo ya Muawiya akiwa katika Sham, akaamua kufata mwezi wake, basi kumbe hili linatosheleza kila mtu kuwa na nini? Kuwa na mwezi wake. Ndio maana ukiingia kuna baadhi ya vitabu, hata kuna hichi kitabu kinaitwa Aljamiu baina sahihaini lilimamaini Albukhari wa Muslimi, kuna mlango mle wameweka wakasema, likulli baladin ru'ya, kila nchi iwe na mwezi wake, kila nchi iwe na mwezi wake. Sasa hili tunataka tutumie akili za ziada, lakini na kuzifata nusus kutokana na zama, kufanya qiyas baina azmina wa azminatihim, tutizame zama zetu na zama zao wao, namna walivyoishi na uzito waliokuwa nao. Kwa kweli ukitazama hili jambo katika zama zetu hizi, hii udhuru haina umuhimu mkubwa ila kwenye hali mbili, tunaweza tukaingia kwenye hali mbili. Kuna kauli moja ya ulama wanaizungumzia, wanasema ya kwamba yu'tabaru albu'du biikhtilafi almatali, yu'tabaru albu'du biikhtilafi almatali. Wanasema kinachozingatiwa sehemu kubwa, wanatizama swala la umbali sawa na ikhtilafu za matali. Sasa tulete katika zama zetu leo, tuzingatie huu umbali sawa na tofauti za matali. Tunakuja kuona ukitazama zama zetu leo, tuna wepesi wa aina mbili. Aina ya kwanza, tuna mawasiliano mepesi ya ajabu, simu kwa lolote lilile, kwa muda wote, kwa mawasiliano ya simu watu wanaweza wakazipata habari ndani ya sekunde moja, dunia nzima ikawa imepata habari. Lakini aina ya pili, tuna wepesi wa kuweza kusafiri umbali wa aina yoyote, tuna uwezo wa kutembea kwa spidi sawa na vitu ambavyo tunatumikisha leo. Ulimwengu wa leo na ulimwengu wa zama zile kuna utofauti mkubwa sana katika masala ya nini, ya murasala, masala ya mawasiliano hayo. Lakini pia ukitazama zama zao wao, ni ngumu sana kuona watu wa Madina na watu wa Sham kupeana taarifa. Hawakuwa na njia nyingine ya kupeana taarifa ila njia moja tu ya kumtuma mjumbe kutoka kwenye nchi hii kwenda kwenye nchi nyingine. Sasa tazama ili swala la kumtuma mjumbe. Mwezi tuseme umeonekana leo, mwezi umeonekana leo jioni, tumeuona mwezi hivi, tunaweza tukamtuma mtu atoke Bujumbura aelekee katika ardhi ya Madina, aidha aende katika sehemu nchi za mbali, atembee kwa kipando kama farasi aidha punda, kwenda kupeleka ujumbe ili na wao kesho waamke wanafunga. Ili swala linawezekana?
Zama zao ni jambo haliwezekani, eti watu waone mwezi usiku, katika huo huo usiku wa mtume mjumbe aende akatoe taarifa, mtu wa Sham aende Madina akatoe taarifa. Safari ya Sham na Madina sio chini ya mwezi mzima, watu wanatembea. Hiyo taarifa watu wangepeanaje? Lakini leo mwezi tukiuona sasa hivi tuna uwezo wa kuwapigia watu simu na watu wakajua kwa muda mdogo, taarifa ikawafikia watu. Huu ni wepesi ambao tulionao katika zama zetu hizi. Kitu ambacho tunaweza tukasema dunia nzima kuto kufunga kwa mwezi mmoja ni kitu kimoja tu, ni ikhtilafu al-matalii baina al-laili wan-nahar, tofauti za matalii kati ya usiku na mchana. Hii ndio ikhtilafu al-haqiqiyu, ikhtilafu ya uhakika, kwa sababu kuna nchi kweli, baadhi ya nchi ambazo sisi kwetu ni mchana, kwao ni usiku. Sasa hizi nchi ambazo kwetu sisi ni mchana, kwao ni usiku, hili kuna wepesi wa watu kuwaachia wale wenye anga la usiku na mwezi wao, na sisi wenye anga la mchana tukawa na mwezi wetu, hata kama tutashindana saa 1, saa 2, saa 3, mithali tunachangia anga la usiku. Utofauti wa hizi masaa sio dharura ya msingi katika jambo hili. Hivi tuulizane Waislamu, tukiachia kila nchi iwe na mwezi wao, na tukisema watu wenye kuchangia anga, nchi zote zenye kuchangia anga leupe, hata kama watashindana masafa, wenye kuchangia anga leupe, tufunge kwa pamoja. Kati ya haya mawili lipi lepesi? Kati ya kila mtu afunge kwa mwezi wake, na kati ya sisi sote wenye kuchangia anga leupe, japokuwa na kushindana baadhi ya masaa kadhaa, lakini tunaweza tukafunga kwa pamoja kwa sababu tunachangia anga leupe. Kati ya hizi hali mbili, ipi hali ambayo ni nyepesi? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na sunna ifuatayo. Wanasema ya kwamba kana nabiyu idha khuyira baina al-ithnaini ikhtara aisarahuma. Hii ndiyo sunna ya Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipewa khiari na Mungu kati ya mambo mawili, basi alikuwa anachagua lile lililo lepesi. Hii ndiyo sunna ya Mtume, alikuwa anachagua lile lililo lepesi. Kwa zama zetu tulivyo, watu kutofautiana kwa kufunga, watu kila wamoja wanafunga, linadhoofisha sana quwwatul Islam, nguvu ya Islam, na kuonesha ile ittihadi umma. Linapoteza kabisa mshikamano, linapoteza kabisa nuru ya Uislamu. Lakini watu kuonekana Burundi tumefunga siku moja, Tanzania siku moja, Uganda siku moja, sehemu mbalimbali siku moja, dunia nzima. Hebu tizama siku moja inapotokea dunia nzima, watu wote wametokea kufunga siku moja. Hiyo somo watu wanakuwa na furaha moja ya ajabu sana, watu huwa tunajisikia utulivu sana. Lakini tukisikia hao wamoja wamesema kesho, wengine leo, panakuwa ulakini, labda wao ndio wamepatia, sisi tumekosea, aidha panakuwa sura kama hii. Sasa huu ni uzito na mmoja katika sifa ambazo Mungu alimpa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'ani katika suratu Al-Imran, ambako athibitisha hayo ndani yako ndani ya vitabu vya kale, wayadau anhum israhum, wayadau anhum israhum. Mmoja katika sunna za mtume ni kuwaondolea watu mazito, kuondolea watu mazito. Sasa kwa sunna hii ya mtume na sifa ya mtume, angelikuwa leo mtume yuko hai kama kiongozi wa Waislamu, basi Waislamu wote ambao wanachangia anga limoja wangekuwa wanafunga kwa pamoja. Kwa sababu ya nini? Tuna wepesi wa mawasiliano. Tusileti hoja ya watu wa zama zile ya kusema ilithibiti Abdallah ibn Abbas kufunga kivyake na Muawiya kufunga kivyake. Wepesi wa kuwasiliana ungetoka wapi wa hawa watu wawili? Na laiti kama yeye mwenyewe Abdallah ibn Abbas angekubaliana na mwezi wa Muawiya, watu wakataka waige hii sunna kwa Abdallah ibn Abbas, ingelikuwa ni ngumu sana kwa watu wa zama zile, kwa sababu ya namna ya kupata mawasiliano.
Lakini leo Mungu ametuweka katika ulimwengu mmoja, dunia imekunjwa kama kijiji. Waislamu tunashindwa kujifunza namna ya kutengeneza nuru ya Uislamu. Haya yote yanakosekana, asikudanganye mtu, yamegubikwa na mambo ya aina mbili, imma maslahatu sharafi lbuldan au maslahatu, yani maslahatu nafsi au maslahatu lmadhahib. Haya ndiyo yanayoleta shida. Kama siyo maslahi ya sharafu za nchi, nchi fulani kujiona sisi ndio nchi bora na sisi ndio wajuzi na sisi ndio tunaelewa sana kulikoni nchi zingine, hatutaki nchi zingine zitutangazie, sisi wenyewe tutajitangazia. Hata wenyewe wakitangaza huko, sisi hatukubali. Wengine ikhtilafu za madhahib, mimi ni Mshafii, mwingine anasikia mimi ni Hambali, mwingine anasikia mimi ni Maliki. Mimi sikubaliani fatwa ya mufti wa Kishafii, mimi sikubaliani na fatwa ya mufti wa Kihambali, mimi sikubaliani na fatwa ya mufti wa Kimaliki. Haya ndiyo yanayodhuru ummati Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Lakini kama tungelielewa hii tukalifuatilia kwa uzuri zaidi, watu wenye kuchangia anga leusi wangelikuwa na mwezi wao, na watu wenye kuchangia anga leupe tungelikuwa na mwezi wetu, na hili lingeleta nuru kubwa sana katika umma wa Kiislamu, na uadui ungekuwa umepunguka sehemu kubwa. Lakini shida na ni mbaya zaidi sasa, leo hata watu wa nchi moja wanakuwa na funga tofauti. Unakuta Burundi hapa mashafi na hawa unasikia wanafunga tofauti, wamoja leo wengine kesho. Ukienda Tanzania unasikia wamoja wanatangaza mwezi wao na mwingine wengine wanafungua katika mwezi wao au wanafunga katika mwezi wao. Hili halijawahi kuthibiti hata siku moja katika wale waliotutangulia katika zile karne bora, halijawahi kuthibiti eti watu wa nchi moja kufunga tofauti, watu wa Madina waweze kufunga tofauti, watu wa nchi moja pale Madina eti wamoja wafunge leo wengine kesho, nchi moja. Hilo halijawahi kutokea, halijawahi kutokea. Lakini sunna sahihi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hilo limeafikiwa na ahlul ilmi qatibatan, wote kwa ujumla. Wewe unaposafiri katika zama hizo, tunazungumzia zama hizo, unaposafiri kutoka kwenye nchi yako ukenda kwenye nchi nyingine, labda umetoka kule tayari wameshafungua kwenye Idi na wewe umefungua nao, na wewe unafika kule unawakuta wengine wako kwenye saumu, inabidi uendeleze na saumu ile, inabidi uendeleze na saumu ile. Bimaana ukitoka kwenye nchi hiyo ukaenda kwenye nchi nyingine, ukafika huku umetoka kwenye saumu ukawakuta wako yaumul Eid, faaftir mahum, lazima ufuturu pamoja nao, alafu utalipe ile siku iliyopita. Na kama huku ulitoka umetimiza siku 29 za mwezi, wao wakachelewa mpaka wakakamilisha 30, ukenda kule wenyewe wakajikuta wamefungua kwa kufata 29, wewe inabidi ufungue pamoja nao na hautalipa ile siku ya 30, kwa sababu ile siku ya 30 ni dharura, sio ya muhimu. Ashahru 29 yawman, asiku yani 29 lailan, asili ya mwezi ni siku 29. Ama ya 30 inakuwa ni dharura ya kutokuona mwezi. Na la mwisho ninamalizia kwa kusema ya kwamba kuna watu leo wanaposikia hutuba kama hii ya kutaka watu wa anga leupe tuchangie mwezi na wale ambao wenye anga leusi wawe na mwezi wao, kuna watu hawataki hutuba za sampuli hii. Watu wanataka kila mtu awe kivyake. Utazame jinsi gani watu wanavyopenda fitna. Alafu anakwambia na ulama mu'tabarun ambao tunaowategemea katika zama zetu, waliokuwa wengi walitoa fatwa, wanasema likulli baladin ru'ya, kila nchi iwe na nini, na mwezi wao. Kama hawa maulama waliotangulia wakina Imamu Shafii, wakina Imamu Malik, wakina Ahmad bin Muhammad, wakina Abu Hanifa, na wao walikuwa kwenye zama za uzito huu tunaosema, zama ambazo mawasiliano ni magumu, zama ambazo watu kutembeleana kutoka masafa moja kwenda masafa mengine kuna uzito. Tusishangani fatwa jameni. Ulimwengu wa Kiislamu unakwenda na zama. Leo tuko katika zama ambazo zina wepesi tofauti na zama zile.
Sasa unamkuta mtu anahukumu kwa kupitia zama zile, anafata uzito wa zama zile, ndio anataka kuhukumu kwenye zama za huu wepesi. Tutofautishe mambo na tusome mambo. Wanasema nahnu nuqaddiru al-ashyai biaqdariha, sisi huwa tunakadiria mambo sawa na makadirio yake. Makadirio ya zama zile ilikuwa ni ya uzito, makadirio ya zama hizi zilikuwa ni zama za wepesi, zama za wepesi. Na turudi kwenye hadithi ya Mtume, idha khuyira baina al-ithnaini ikhtara aisarahuma. Moja katika sunna za Mtume, akikhiarishwa kati ya mambo mawili alikuwa anachagua lililo lepesi kwa watu, lililo lepesi kwa watu. Sasa hakuna lepesi katika zama hizi za mwezi kama watu tukikubali kuweka madhehebu yetu pembeni bila kutazama maishi yetu, ujuzi wetu wa kujiamini, tuna uwezo wa kujalia miji yote yenye inachangia anga leupe wana nafasi ya kufunga kwa pamoja. Wale wote wenye kuchangia anga leusi wana nafasi ya kupangua kuchangia ya kufunga kwa pamoja. Hili ingelikuwa ni lepesi sana katika umma wetu, lakini kuwezekana ni vigumu kwa sababu nafsi zetu zimegubikwa na mambo mengi sana ya fitna. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bi dhikrillahi al-majid fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu tabaraka wa ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an al-khulafa'i ar-rashidin Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu wa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa Uthman ibn Affan radiyallahu anhu wa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa ala sa'iri sahabatihi al-kiram ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' al-islam. Allahumma alif bayna qulubina, Allahumma alif bayna qulubina, Allahumma alif bayna qulubina wa aslih dhata bainina, wa aslih dhata bainina. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I'm one of the members of this mosque. I'm here just to present what I saw the referral of our Ijuma was good. Our Sheikh Fadil, he was talking about something about Ramadan, how we could fasting together as Muslims and to be like siblings together. And I don't have many things to say, but it's important to us, and then we have learned many things. Thank you.